Entertainment mbalimbali kwa ajili ya kupata faida. Watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu, tunaona simu zinakuwa nyingi si haba, na tunawaomba kwamba waendelee kusubscribe pamoja na kufuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho, ili watu wapate kupata faida. Na wewe ukibonyeza neno subscribe hapo, nafikiri unapata faida kubwa sana. Sasa leo nipo na kijana wetu Muhammad kama kawaida katika kudiskasi baadhi ya mambo, kwa atakusalimieni kisha tutaendelea na mada. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Baada ya salamu, nafikiri watu wameshamjua kwamba ni nani tuko naye, kwa sababu si mgeni mbele ya macho yenu. Kila siku tunaye na kila siku anatupa faida nyingi sana. Sasa leo amekuja tena katika studio zetu za Bongo Media kwa ajili ya kutoa faida mbalimbali, hasa kwa watu ambao wapo katika mahusiano. Sawa? Kwa sababu sasa hivi watu wengi sana mahusiano yanavunjika sana. Sasa leo tutazungumzia mahusiano ni kitu gani na madhara yake ni yapi na hasara zake ni zipi na faida zake ni zipi. Kwa tutaingia moja kwa moja katika mada ili tupate kupata faida sisi, lakini pia watazamaji nyinyi nao pia mpate faida. Kijana Muhammad, mtu akikwambia mahusiano ni kitu gani?
Asante sana, nashukuru katika kuendesha vipindi hivi ili kuweza kupata faida mbalimbali ambazo zinapatikana kwa kupitia Bongo Media. Katika masuala ya mahusiano kuna mahusiano aina mbili. Kwanza, kabla ya kuja kuelezea nini maana ya mahusiano,
Ndio. Ndio.
kuna mahusiano ya kiudugu ama mahusiano ya kiudugu pamoja na urafiki, lakini kuna mahusiano ya kimapenzi.
Ndio.
Haya yanaitwa ni romantic relationship.
Okay. Okay. Okay.
Maana yake ni mahusiano ambayo yameambatana na hisia za kimapenzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mahusiano maana yake ni ile hali ya kuwa na hisia za kimapenzi pamoja na mwenzako, ambao kuwa hiyo ndio tunaita ndo mapenzi, kwa sababu huwezi kuwa na mahusiano bila kuwa na tembe ya mapenzi katika nafsi yako, katika moyo wako.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kuna ile relationship ambayo ni ya familia au rafiki, lakini pia kuna ile relationship ya romantic relation, tunaita mahusiano yale ya kimahaba, ambayo haya yanakuwa ni ile hali ya kuwa na hisia na mtu katika hali ya mapenzi.
Okay. Okay.
Maana yake tunasema yale ya mahusiano ya kumtamani mtu tayari. Kwa hiyo katika lengo la kumtamani, ima kwa kumuoa au ima pasina kumuoa, lakini ni mahusiano, kwa sababu kumuoa mtu ni kitu chengine na kuto kumuoa mtu ni kitu chengine.
Okay.
Lakini sisi hapa tunazungumzia mahusiano, hali ya kuwa na mtu yani katika mazingira ya hisia kabisa, na ukawa unamtamani katika mazingira ya kihisia. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya mahusiano.
Okay. Okay.
Na mahusiano pamoja na kwamba yamegaika katika sehemu mbili, tunasema kwamba mahusiano ya kijamii ambayo kwa ndugu na jamaa, alafu na mahusiano ya kimahaba ya kimapenzi ambayo kwa tunaita romantic relationship. Lakini pia vile vile tunaenda katika mazingira mengine ambayo yapo. Kuna mahusiano ambayo kuwa ni ya kweli na yale yaliyokuwa si ya kweli. Yale mahusiano yaliyokuwa si ya kweli, yale yanakuwa yanajengwa na kitu kinaitwa fake promise, yani ni mahusiano yaliyokuwa hayana ahadi za kweli, tunaelewana. Lakini yale mahusiano ambayo yanakuwa ni ya kweli, yale yanakuwa yana true promise, maana yake yana ahadi zile za kweli ulizowekewa.
Okay.
Na pamoja na mazingira hayo, lakini hapa tunaangalia jinsi kwamba katika mahusiano lengo lake ni kuendea katika ndoa. Kwa hiyo hii inakuja pamoja na fundamental decision of parents, yani mjengeko ule pamoja na ridhaa za wazazi, kwa sababu ukiwa na mahusiano kwamba mzazi wako hatambui, yani mwanamke mzazi wake hatambui na mwanaume hatambui wa mzazi wake, maana yake huo ni uhuni, si mahusiano yale ya uchumba yanayotakiwa katika dini ya Kiislamu.
Ndio. Ndio. Inakuwa ni uhuni huo.
Hiyo ni uhuni na mnafanya mambo yaliyokuwa hayatakiwi na haikubaliki, kwa sababu Uislamu unakataza mambo ya mahusiano nje ya kwamba wewe maana yake hutaki ule uchumba wa kuolewa.
Okay.
Uislamu umeruhusu uchumba, familia inakujua na yeye inamjua, ili kujenga tayari familia zishakutana pale, ili kujenga kitu kinachoitwa ndoa.
Okay.
Lakini hizi za siku hizi baby baby za wizi hizi, Uislamu Hauruhusu na wala haukubali, kwa sababu sio mahusiano tu ya nje ya ndoa, hata vile kukaa chonjo, yaani manake kukaa faragha mwanamke na mwanaume pia Uislamu hauruhusu. Ikiwa mtu sio maharimu yako, itakuwaje uje ukubali Uislamu mahusiano haya ya mapenzi ambayo kuwa watu wanafanya? Binadamu wanafanya, lakini dini hairuhusu.
Ndio.
Tayari, kwa sababu sio kile tunachofanya kwamba dini inaruhusu, lakini kiufupi dini hairuhusu. Kwa hiyo baada ya kuwa na mahusiano ya dhati na mahusiano yale ambayo tunasema ndo mapenzi ya kweli, yale yenye ahadi, na yale mapenzi ambayo kwamba ni feki, maanake ni fake love, mapenzi ambayo kwa ni ya uongo, ya kudanganyifu.
Ya uongo, udanganyifu.
Yale yanakuwa mapenzi ya udanganyifu yanakuwa na upambaji mwingi, ujanja ujanja mwingi. Mara mtu akipigwa simu anasema yuko benki, mara anasema yuko bandarini, yuko uwanja wa ndege. Yani hataji zile sehemu ambazo kwamba ni uhalisia, kwa sababu mahusiano ambayo kuwa ni ya kweli siku zote inakuwa yana uhalisia.
Ndio.
Lakini mahusiano yaliokuwa si ya kweli huwa hayana uhalisia.
Yes.
Maana yake mtu hataki kukuonesha wazazi wake, ndugu zake, tunaelewana vizuri?
Ndio.
Hataki kupajua kazini pako, umeelewa? Jamaa zake hataki uwajue. Kwa nini? Kwa maana kwamba likija likiharibika jambo, likija likitokea jambo, shote tuseme kwamba labda mmepelekea mkapatiana ujauzito, kwa hivyo ni rahisi wewe kukukimbia.
Ndio.
Anaweza akakuetia japokuwa hana gari akachukua gari, japokuwa hana kliki akawa anakuja na kliki, maana anaazima, na muda mwingine mpaka nguo, wanaume unajua ndio wanaume, muda mwingine mpaka nguo mtu anaazima ili ashine, ili tu wewe ujitangazie na bwana wangu ana gari ana kliki, lakini kiuhalisia huwa sio kweli.
Anaazima zile. Apata kubaliki kweli.
Sasa mahusiano haya yaliyoingia ujanja ujanja mwingi, haya ni mahusiano ambayo kwamba ndio fake love, maanake mapenzi ya uongo kabisa, ya kughushi na ya kufeki, sio maana yake uhalisia, ni mapenzi ya uongo, maana yake amejaa ujanja ujanja mwingi.
Mapenzi ya kufeki.
Lakini mtu yoyote anayekupenda, ukitaka kujua mtu anakupenda, kwanza baada ya kukufuata, japokuwa kwanza hata hapa tuna sampo mbili. Kuna mtu anakupenda wewe kwa malengo, basi atafuata wazazi wako.
Ndio.
Yale hata yeye hatakwambia, atafuata wazazi wako na yeye atapeleka wazazi wake, jamani, mimi mwenzenu nimempenda mtoto wenu, kwa hivyo na inshallah namtaka kwa ndoa, japokuwa akikwambia kwa muda ule huwa ikashakuchunguza zamani, kwa sababu mwanamme huwa hamtamkii mwanamke kama nampenda, iwe kwa kumuoa au iwe si kwa kumuoa, mpaka ahakikishe kwamba amemchunguza.
Ndio.
Maanake na tafsiri kusema kwamba wanaume si watu wa kuchunguza, watu wa kukurupuka.
Ndio, ni kweli.
Lakini wanawake anaweza akamwona mtu akamsaidia usafiri tu hapo, unaenda wapi? Naenda sehemu fulani, akamchukua katika usafiri tayari, akaomba namba au akaomba yeye namba, basi akaanza tayari, yule mtu hamjui anatokea vipi, ana yuko vipi, ana tabia gani, familia yake iko vipi, yeye mwenyewe ni nani, pengine ni jambazi. Unaelewana? Siku ya pili na tatu tayari ana mwanamke anajiingiza, anaolewa, kumbe yule mtu ana tabia fulani, ilikuwa afikirie na afuatilie kwanza. Na hii ni moja kati ya mambo ambayo kwa yanapelekea kuvunjika kwa uhusiano na ndoa, kwa maana kwamba kukurupuka bila ya kumfahamu mtu. Mtu yoyote utakayemfahamu katika ndoa au katika masuala ya mahusiano, basi ni vigumu sana kuvunjika mahusiano au hiyo ndoa, mpaka yule mtu mfahamu. Ukishamfahamu ni vigumu, kwa sababu ukishamfahamu wewe inakuwa ni rahisi yule mtu kwenda naye katika harakati hizo za kimapenzi au katika harakati za ndoa. Maana yake unampenda, unakwenda kumuoa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana, tofauti na kumuoa mtu uliyekuwa humfahamu. Na hapo watu wengi ndio ambapo wanafeli. Sasa katika haya mahusiano ambayo kwamba ni ya real love tunaita mapenzi yale ya kweli au mahaba, yale yanakuwa na uhalisia. Maana yake uhalisia unakuja vipi? Uhalisia unakuja kwa maana kwamba yule mtu ukitaka kujua kama ana mapenzi ya kweli na wewe, kwa hatua za mwanzo, kwanza atakutambulisha wazazi wake.
Ndio.
Tayari wazazi wangu ndio hawa, tunaelewana eh? Japo kwa si kigezo kikubwa sana, lakini kwa hatua ya mwanzo tunaanza kuhesabu hapo. Wazazi wangu hawa hapa, ndugu zangu hawa hapa, dada huyu tayari, kaka huyu, tumeelewana eh?
Ndio.
Lakini likishafuata hilo, kitu cha pili, tunaelewana, au cha kwanza, unakuwa anajitambulisha kwako. Ushajitambulisha kwa wazee wako, la pili ndio linafuata ile kukutambulisha tayari jamaa zake. Mtu yoyote atakayekuwa na hivyo ana asilimia kubwa kama wewe anakupenda kweli na hakupendi kwa ajili ya kukuchezea.
Yes, ndio.
Maana yake kwamba akishakuona Yaani nimempenda, au amekaa mtaani hakwambii, lakini mwenyewe yupo anaenda anarudi. Kitu cha kwanza atakwenda kwa wazazi wako ili kwenda kupeleka wazazi wake na yeye kwa ajili ya ndoa, tunaelewana. Lakini kabla ile baada kashakwenda kwa wazazi wako tayari uchumba ushatimia, naye ataanza kukuonesha jamaa zake na ndugu zake.
Huyo ndio mtu ambaye mahusiano ya kweli, ambaye aonyesha jamaa zako, ndugu zako. Okay.
Ukweli. Maana yake akikupenda tu anakuja kwa wazazi wako.
Okay.
Alafu ndo anakuonesha jamaa na ndugu na marafiki.
Sasa kuna kitu hichi hapa. Sasa hivi ukiangalia katika dunia leo, mahusiano ya watu wengi 90% tuseme yanaanzia vijana kuanzia umri wa miaka 20 mpaka 30, 32 hapa. Mara nyingi wanakuwa ni wasumbufu sana katika mahusiano, iwe ni wanaume iwe ni wanawake. So nafikiri ni kwa sababu gani?
Kwanza uelewe, kwa sababu mapenzi sio kitu rahisi kama wanavyofahamu watu. Ni kitu kimoja kigumu sana na hakipimwi kama wewe uko chuo kikuu au kama wewe ni shehe au kama wewe ni mchungaji au kama wewe ni rais, waziri, wewe ni mkurugenzi. Tunaelewana? Kwa hiyo ni kitu kimoja kigumu sana. Yaani sababu ya kwanza wale watu wanakurupuka. Maana yake mapenzi huwa ni makubwa kuliko wale watu.
Okay, ndio.
Kwa sababu mapenzi si mtandao.
Ndio.
Tunaelewana, mapenzi ni mtandao.
Ndio.
Kwa hiyo nilisema katika clip moja kwamba kitu cha kwanza duniani ni Mungu, cha pili ni dini.
Ndio.
Lakini kitu cha tatu kinachofuata kilichomo ndani ya nafsi basi ni mapenzi.
Ndio.
Tunaelewana? Kwa hiyo wale watoto wale inakuwa wana yale mapenzi ya kitoto, kwa sababu mapenzi inakuwa ni makubwa kuliko wao. Kwa maana ya kwamba umri ambao kwamba wataanza kupendana ni Kwa hivyo mapenzi ni makubwa, yapo zamani.
mdogo kuliko mapenzi.
Nafikiri mapenzi ni makubwa, yapo zamani tangu enzi ya Nabii Adam. Kwa hivyo mtu kaja kayakuta. Kwa hivyo mapenzi ni makubwa kuliko binadamu ambaye kwamba alizaliwa ukitoa Nabii Adam mwenyewe.
Sasa.
Tunaelewana, kwa sababu yeye mwenyewe Nabii Adam aliingiziwa hayo mapenzi, ndio maana Mwenyezi Mungu akamuumbia mwanamke.
Yes.
Tayari? Kwa hiyo kwanza ni ule udogo tayari ambao unasababishwa na kutokuelewa ile nini maana ya mapenzi, kwa sababu katika mapenzi kuna maneno yanayokera, kuna maneno ya kufurahisha, kuna maneno ya kukuza mapenzi au kuna vitu vya kukuza mapenzi au ukijua kwamba tayari mpenzi wako je, kakukera umpokee vipi, au mmegombana vipi, una react vipi, wewe tayari unakuwaje katika mazingira gani?
Yes.
Kwa hivyo hivi ni vitu vyote vinatakiwa mtu avijue, awe makini ili kuweza kuwa na msimamo katika mapenzi na kuweza kufahamu, kwa sababu mapenzi ni kitu kikubwa sana, si kama hivyo wanavyodhania watu tu tayari ambavyo kwa wanachukulia kiurahisi urahisi, bali ni jambo kubwa sana, kwa sababu hata unaona hata watu wengi wanajiua kwa mapenzi, wengine wanabadilisha dini, wengine wanajinyonga, wengine wanafanya hivi.
awe makini sana, jambo zito sana,
Mapenzi ndio ngakwambia ni jambo kubwa, sio jambo rahisi kama watu wanavyodhania katika akili zao kirahisi rahisi. Kwa hiyo kwanza ni ule udogo tayari ambao kwamba wao wanaingia.
Okay, kuna hawa watu kwa sababu binadamu tuko hali tofauti tofauti.
Naam.
Kuna watu sijajua kama ni maneno ya wanasema tu midomoni mwao au mpaka kwenye vitu au mpaka kwenye moyo. Mfano, wewe una mwanamke mzuri, sawa? Au mke wako ni mzuri, sawa? Ikatokezea mkakhtalifiana katika mahusiano yenu, mkaachana, anatokea mtu nje asema bwana yule Mohamed sana akili, anamwacha mwanamke mzuri kama huyu. Huyu mtu huyo unamchukuliaje mtu mwenye kutamka maneno kama hayo?
Huyo kwanza hajui wanawake. Huyo mtu wanawake hawajui.
Hawajui wanawake kwa nini?
Kwa sababu mimi ingalikuwa kama maana yake sio chizi na akili zangu timamu, nisingemwacha huyo mwanamke, kwa sababu kila mtu duniani anataka kuwa na mwanamke mzuri. Kwa sababu watu wengi uzuri wa wanawake wanachukua ni ile sura. Ngakwambia hajui mwanamke.
Okay.
Tayari haiwezekani mimi na mwanamke mzuri nimwache, hicho kitu hakuna.
Ndio.
Maana yake huyu ni mtu ambaye anakurupuka, anaangalia rangi, kwa sababu wanaume wengi wanaangalia rangi ndio uzuri wa mwanamke, lakini hata imani inazungumza kwamba uzuri wa mwanamke ni tabia.
Ndio.
Tayari ni tabia, husnul khulqi, tabia nzuri.
Ndio.
Tabia ni nini? Tabia tunaangalia katika kuvaa, tabia tunaangalia katika kuongea, tabia tunaangalia katika maneno yale anayotoa na jinsi anavyoamiliana na watu na jinsi vile anavyoishi na jamii. Tabia ukitaka kumwangalia mtu ni hivi.
Maana yake ukisikia tabia ni mtu mwenye matendo mazuri.
Ndio.
Maana yake hata kama ni binadamu atateleza, lakini maana yake si sana, ibaki tu ule udhaifu wa binadamu. Kwa hivyo wanaume wengi tukiona wanawake weupe tunakuwa tunachanganyikiwa, au tukiona mishangazi ile tunakuwa tunachanganyikiwa. Tunaelewana?
Tuna data.
Unasema fulani ndo shangazi lote ile kaliacha.
Kaniacha.
Wewe bwana moto hapo, mapenzi yana siri.
Huwezi kujua.
Wewe unakwenda kuvamia huo moto, tena moto wenyewe wa flame ule tayari unawaka kwa juu, utaenda kuumia. Kama yeye yule hana tatizo tayari, basi asingemwacha. Au yule kaachana na handsome boy, kama yule mwanaume anamwacha yule, mimi namuenda. Mfano mwanamke naye tugeuze kwa upande wa pili wa shilingi, anamwacha mie, kamwacha mimi namuendee yule, namchukua. Hujui yule mwanaume kaachwa kwa sababu gani. Sasa wale ni watu wanaopenda kukurupuka na hawaangalii tabia, wanaangalia ile sura ya yule mwanamke. Lakini kiukweli wanawake wengi wazuri huwa hawaishi na wanaume. Kuna kitabu kinaitwa Saikolojia ya Mapenzi, kinauzwa dukani, kinauzwa 5,000 kama sikosei. Kwa hivyo utajua kwa nini wanawake wengi warembo wale wanakuwa wanaolewa na wanaume wa kawaida, wisho wao ni kuwa ni mbaya. Wanawake wengi, ili neno nalirejea, wanawake wengi wazuri warembo, basi mwisho wao wa mapenzi, sio mwisho wa maisha, mwisho wao wa mapenzi huwa ni mbaya.
Kwa nini?
Kwa nini huwa ni mbaya? Kwa sababu mwanamke akishajiangalia katika kioo, akishajiangalia yeye ni mzuri, basi ule uzuri unampumbaza.
Ndio.
Utasikia kwani wewe hakuwa na mie pia bahati. Tunaelewana, na mimi kuwa na mie vile vile bahati, kwani na mimi sio ni mwanaume. Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo ule uzuri unampumbaza. Tayari tuna reference nyingi, tuna na mifano mingi. Anaweza akaja mtu akakumposa, mie bado sio najua uzuri.
Ndio.
Kwa binadamu sio samaki. Kila akienda juu anakuwa anapotea.
Anazidi kuoza.
Samaki lakini kila akienda akikua anakuwa vizuri.
Anapotea. Anapotea.
Yaani binadamu anapotea.
Ndio.
Kwa hiyo ule uzuri wakati unapoendelea tayari na yeye ndio kashajiangalia kwenye vioo, inakuwa anajihadaa, kumbe ndio ule uzuri unapotea. Sababu binadamu kila umri ukienda kuna vitu vinapungua.
Ndio.
Tayari na kuna vitu vinapotea kabisa.
Ni katika
Anajihadaa, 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 anajihadaa.
Yes.
Na baadaye anakuja kuchukuliwa na mtu kiasi kwamba yani hata watu hawakuzania saa mtaani jinsi vile alivyo na vile ambavyo tayari alivyoolewa na vile alivyokuwa akijisikia.
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Wanawake wengi wanaojisikia au wanawake wazuri, kwa sababu kuna aina mbili. Kuna mwanamke anajisikia wala sio mzuri, lakini kuna mwanamke ni mzuri alafu anajisikia. Hawa wote mwisho wao tunao mifano, wala hakuna kitu wataja kwenye vichwa wamejaa. Tunaelewana? Hao inakuwa mwisho wao ni mbaya. Mwisho wake atabakia kubakabaka waume za watu. Kama alikuwa saikolojia yake hataki kwa mke wa pili wa tatu, basi tu hivyo atataka naye astirike tu, akaa kwenye jamii tayari kashadoda. Tunaelewana? Basi naye tu anatakiwa lile neno tu aolewe. Kuna juzi fulani nilikutana na mwanamke, tunajua yule mwanamke kanambia, tukashana pale tukazungumza tayari tukapiga mazungumzo, ni mtu ambaye kwamba kwa kweli namjua. Sasa yule mtu kaachwa, ananiambia sasa hivi bana mimi Muhammad bana hakuna wanaume, kwa hivyo huyo ndio naye tayari tukazungumza mambo mengi, ndio nakaa naye huyo huyo. Unaelewana? Nikamwambia hivyo ndio ninavyotaka. Nikamwambia unajua nyinyi wanawake huwa mnajihadaa sana mkiwa katika ndoa. Yaani mnaona kwamba mimi nikiacha nitaolewa.
Ndio.
Hicho kitu kinawaharibu wanawake wengi duniani, hususan wanawake wa Kitanzania.
Ndio.
Kinawaharibu wengi. Unajiona unaitaka mwanamke, yani akishakuwa tu katika mazingira fulani huwa maana yake kuna mambo tayari yashaanza kupotea. Kwa hiyo vile ukiwa katika ndoa, kama we mfano unagombana na mumeo, akikwambia husikii tayari, akikwambia dharau, jeuri, kiburi, tunaelewana. Na pengine ni mwanamke wa kawaida umestiriwa tu, lakini ule ujana jike ndo unakuzuzua. Nikitoka nje na mimi nitaolewa. Hutaolewa, ukitoka nje utadangwa, hutaolewa kwa sababu kuna watoto kibao, vichinchiri wapo, tena hajaolewa hata siku hii moja. Na mashallah wengine bikra na hajaolewa na hajahipo kufanya tendo la zinaa hata siku moja. Seuze wewe kushaachwa una watoto watatu, watoto wawili, watoto wanne. Vipi mtu atamfikiria au atakufikiria wewe? Hicho kitu hakuna. Hawezi kukufikiria wewe. Sasa wanawake wengi inawahadaa hii kwamba wao wakishakuwa katika ndoa wanakuwa si wasikivu tayari, kwa sababu wanawake wengi wana tabia mbili kuu. Tabia hizo zinafanana na wengine wana tabia tofauti tofauti, hazilingani. Lakini wanawake hawataki kuambiwa wala wanakuwa hawataki kukatazwa. Yani kukatazwa na kuambiwa vitu vili tofauti.
Kwa mfano kumwambia ni vile mtu kumwambia bana jambo hili yani kama inafanana, manake hawataki kukatazwa, kukatazwa manake hawataki.
Ndio.
Jambo hilo usifanye, mimi sipendi, anakuwa hataki.
Hawataki.
Tayari na kufanya jambo ambalo kwamba we hilo sitaki hilo. Sababu kuna mtu kumwambia alafu ni ile kumkataza sasa kumkemea, hiyo hawataki. Kwa hiyo wanapokuwa wanajihadaa katika ndoa, mtu akishaolewa akishaachwa, baadaye inakuwa yupo tu katika mtaa, tayari hana future, hana lolote, inakuwa ni mtu yupo yupo tu. Na heshima ya mwanamke ni kuolewa. Huo ndio ukweli na ukweli haufichiki. Kwa hiyo katika mazingira fulani tayari wanawake wanatakiwa wawe wasikivu, kwa sababu wanawake wako wengi tena wazuri, tunaelewana, tena wengine wana kazi zao, tena wengine wana heshima zao, tena wengine wanajielewa kabisa, tena wengine wana familia nzuri, wana kazi nzuri, tayari wana usafiri wa maana, lakini pia mtu anakuja kutafuta tayari katika mazingira ya kustirika katika ndoa.
Okay, kwa kumalizia, maana muda umeenda. Kwa kumalizia, kuna kitu kinaitwa kupenda na kutamani.
Naam. Naam.
Mfano, mwanamume, sisi wanaume tunapomuona mwanamke siku moja tu, wanaambia mimi nimetokezea nimekupenda. Hivi huyu kwa mtazamo na kwa kapenda au katamani? Yaani muonana siku moja tu tayari ushampenda yule mwanamke, humjui wala hakujui. Kwa hiyo tofauti ya kupenda na kutamani iko vipi kwa mtu kama huyu?
Ukisema kupenda ni kitu cha muda mrefu, yani si kitu cha muda mfupi.
Yaani mmeanza kupendana zamani au mnapendana zamani?
Yani tuseme kwamba Ahmed tumeweza kupendana tangu chuoni labda tangu shule. Manake yule mtu ni kuamiliana naye katika eneo ambalo kwamba mazingira mamoja, japo kuwa hamuonani kwa muda fulani, lakini mna uhakika mnaonana chuoni, shule, umeelewa?
Mazingira moja. Ndio, ndio. Naam.
Kama hivyo hata kazini. Ambaye bana, mwaka wa pili unipo kazini niko sehemu, lakini mimi kweli nimekupenda. Umeelewa? Yule mtu kwa mazingira yale anachukuliwa yule yule anakupenda. Lakini mtu anayekutamani huwa ni mtu ambaye ni muda mfupi hataki kuona kwenye gari. Sasa yule huwa anataka amalizie hisia zake kwako tu basi.
Ndio. Na.
Amalize halafu aondoke.
Ndio.
Tayari. Kwa sababu pale pale narudi nasema huwezi ukampenda mtu kwa muda mfupi.
Ndio. Ndio.
Tunaelewana eh?
Ndio.
Huwezi ukampenda mtu kwa muda mfupi.
Mfupi. Ndio.
Unatakiwa tayari katika masuala ya kupenda ninachukua muda mrefu, ndio nikasema mapenzi sio kitu rahisi kama wanavyodhania watu wengine.
Ndio sasa.
Maana yake ni kwamba mtu kwa kukuona leo tu kakupenda sio kweli, kakutamani.
Ndio sasa, ndio.
Tayari mtu mpaka ikifikia muda akikutamkia kuwa nakupenda ni muda sana, kwa sababu huwa kashakuchunguza tayari, kashakuchunguza tayari, kashachunguza familia yako, kashakuchunguza wewe ukoje, unaishi vipi, lakini mtu tu leo akuona kwenye gari anachukua namba tayari, alafu anakwambia mimi nakupenda.
Ndio. Okay. Ndio.
Ah, yule kakutamani. Tunaelewana eh?
Ndio.
Lakini muda mwingine wanaume wanakuwa wanatumia saikolojia moja katika kuwadanganya wanawake, wanakuwa wanatumia neno nitakuoa kwa mfano, kwa sababu neno kuoa ndio lililo katika akili ya wanawake wote kwamba ili mtu akupende lazima akuoe.
Okay. Okay.
Wanawake wako hivyo yani, lakini sio wote, asilimia nyingi inakuwa hivyo, 90% wako hivyo. Sasa watu wengine inawezekana kakutamani, lakini akaja kwa lengo la kukuambia nataka nikuoe, lakini ile kukuoa lakini huwa sio kweli, bali ile huwa ni njia anayoitumia kukuaminisha wewe, akuhadae kwamba kweli huyu kweli ananipenda.
Okay. Okay. Ile kuhadae.
Tena muda mwingine sio shida, hata kwa wazazi wako anaweza akaja na nini na mahari. Kuna watu wangapi ametoa mahari tayari.
Wengi sana.
Kwa hivyo mtu kufikia muda, mfano kufikia muda ikawa anakupenda, ni muda mrefu sana mpaka uje ujue kama kweli anakupenda.
Okay, sasa kwa kumalizia, una upi ushauri wa kuwashauri watu ambao wapo katika mahusiano na wanapata mitihani mikubwa kwenye mahusiano?
Tunaelewana eh?
Una lipi la kuwashauri?
Kwanza wawe na malengo kwamba wasikae tu mahusiano mahusiano mpaka wakafa, kwamba wanatakiwa wawe na malengo, na malengo yao ni ndoa. Malengo ya mahusiano mimi nafahamu ni ndoa tayari.
Ndio.
Kinyume na hapo ni kudanganyana tu na kupotezeana muda, hakuna zaidi ya lilo.
Ndio, ndio. Ndio.
Tunaelewana eh?
Okay.
Lakini pia wawe na subra, wawe na uvumilivu, kwa sababu katika ndoa kila mtu au katika mahusiano kila mtu ana tabia zake, na anasema wanaume ili tabia yake zimalize zile ulizomkutia nazo ni chini ya miaka 5, wanasema 10, lakini mwanamke wanasema ni 20.
Okay.
Yani zile tabia zake zilizomkutia nazo ile zibadilike ni kipindi kidogo.
Ndio.
Lakini pia kuna hawa wanawake ambao kwamba hawajielewi. Kaja mwanaume anakutaka kidini, anataka atoe posa kwenu, akuoe, unasema eti bado. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tuna reference za watu kwa sababu sisi tunaishi katika jamii, hatuishi mbinguni, tunaishi hapa hapa duniani chini ya ardhi.
Ndio.
Tunaelewana eh? Mwanamke yoyote na reference hazipungui 10. Mwanamke yoyote ambaye kaja tayari mwanaume ambaye tayari kaja kidini kabisa, anataka manake akuoe, si kwa kukuchezea. Halafu wewe ukawa unaringa. Unaelewa? Ukiachia yule mwanaume naye kama hana tabia mbaya, kwa mfano ni mlevi, ni hivi, ni hivi, ni mshenzi, ni hivi, basi mwanamke huyo atatokezewa na moja kati ya mambo mawili.
Ndio.
Yule mwanamke aidha atatiwa mimba, atazaa nje, au baada ya wale wanaume waliokuja ambao kwamba yeye alikuwa akiringa, hapiti tena mwingine, yani haji mume tena, inakuwa anakaa tu basi, kwa sababu tayari alikusha dharau ile neema aliyoleta Mungu.
Inakuwa mtihani kweli kweli.
Tena mtu kaja kidini kabisa anataka ndoa, lakini wewe tayari unajipaisha. Na muda mwingine mtu anajipaisha wala yani kwamba sio kwamba labda ni kwao kuna maisha au vipi, ni ile tabia tu na hulka ya wanawake jinsi Mungu alivyowaumba. Lakini mnafikia muda na yeye tena anachoka, ndio pale mara anaolewa na mtu aliyekuwa hata hakutarajiwa katika jamii kwa vile alivyo. Tayari tungependelea olewe na mtu fulani yule kwa nyodo zile.
Ndio.
Na katika maisha wale wanawake waliokuwa ni wa kawaida ndio wanaodumu katika ndoa.
Ndio.
Japo kuwa na mapungufu, lakini jeuri, kiburi, kujiona mzuri, kwa sababu yeye kashajijua mimi mwanamke lakini wa kawaida.
Ndio.
Ina maana yule anakuwa na heshima, anakuwa na adabu kiasi kwamba hata ajua nikija nikiachwa hapa siolewi.
Ndio.
Tayari ndio unaona wale watombo kuwa wabaya wabaya wabaya, ndio ambao kwa kwenye ndoa na miaka mingi na hawaachwi.
Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Lakini wale watu wazuri mazuri mabiuti wale ndio wanaachwa, kwa sababu wale huwa wanakuwa wanajidanganya. Ah, mimi akiniacha kwani sitapata mtu. Sasa we kama ni mfumo wako ni huo, wewe utaolewa na watu wangapi?
Mtihani.
Wewe utaolewa na watu wangapi? Kama wewe unajidanganya na kuwa humsikilizi mume tayari, wewe kama tayari una jeuri, una kiburi, utaolewa mpaka muda gani? Bwana, wana watu wangapi? Mara kuoe huyu, mara kuoe huyu, mara kuoe huyu. Tunaelewana. Wanawake wazuri nakuwa wako hivyo muda mwingine. Tayari sio wote, lakini asilimia nyingi nakuwa wako hivyo. Wanajisikia, maanake ule uzuri unawapumbaza mpaka kupelekea tayari wao wakapata matatizo katika ndoa na wakaweza kuachwa, ikawa sasa wanahesabu wanaume, mwaka huu kaolewa na huyu, mwaka huu kaolewa na huyu, mwaka huu kaolewa na huyu. Hayo ndio matatizo ya wanawake wazuri ambao tayari wanakuwa na matatizo. Kwa ushauri wangu kwa vijana, ukiwa na mpenzi wako tayari, jiandae uende kwao ukatoa posa ukamuoe. Kwa nini unampenda mkaa naye muda mrefu? Wewe nenda tu kwenu tayari, chunguza ili uoe mtu unayemfahamu tayari, ukatoe posa kwao, wala usikutane naye tayari bara, usikutane naye huko pembeni pembeni. Wewe sio unamtaka kweli, fuata sheria. Sheria inasemaje katika ukimtaka mwanamke? Nafikiri dini inatuelekeza ili uweze kupata tayari rehma na uweze kupata faida katika ndoa yako kuliko tu vile kuja kufanya mambo yaliyokuwa hayaeleweki. Kwa hivyo huo ndio ushauri wangu wa vijana katika masuala ya ndoa na mapenzi, na uvumilivu na kitu muhimu, na kauli nzuri ni vitu muhimu, kwa sababu mwanamke anaikwa na kauli. Yaani watu wengi wanaona mwanamke anaikwa na pesa. No, mimi nakataa, mwanamke hasa humwiki kwa pesa. Mwanamke katika nyumba anaikwa na mapenzi. Kwa hiyo kauli ni sehemu ya mapenzi, huyu mdomo ni sehemu ya mapenzi. Kwa hivyo kila mtu anakuwa na mapenzi yake, lakini nature kwamba mdomo ni mapenzi, vitu ni mapenzi, vitu pia ni mapenzi. Maanake kuna kitu ukimpa mke wako au ukimpa mpenzi wako, maanake ni sehemu ya mapenzi. Maanake vitu hivyo huwezi kumpa dadako wala mzazi wako. Na kuna maneno ukimwambia mpenzi wako, maanake ni sehemu ya mapenzi. Huwezi kumwambia dadako wala mamako wala mtu yoyote, maanake ni special kwa yeye. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kwamba tunatakiwa tayari tuwe tunaifahamu kabisa ndoa kabla ya kuingia, na tunafahamu mahusiano ili tufikie kule tunakotaka.
Sawa, nafikiri wapenzi watazamaji, mmepata mambo mengi sana na mmepata ushauri mwingi sana. Cha msingi ni kuyafanyia kazi yale tulioambiwa.
Na nafikiri tukifanya hivyo basi mahusiano mengi yatadumu, ndoa nyingi zitadumu. Tusiwe majeuri wala tusiwe ni watu wenye kiburi katika mahusiano wala katika ndoa. Na nakusihi tu kwamba usiache kufuatilia vipindi hivi kila siku podcast kwa ajili ya kupata faida na kupata madini kama haya. Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele, weka like, comment ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost katika YouTube channel yetu ya Bongo Media. Sina cha ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele.